Okay, Dayoo pamoja na Chinga, namzungumzia Ibraah Makonde huyu wamekuwa na combination fulani hivi amazing ambao mashabiki wamekuwa wakiwapenda. Tunakumbuka mwaka mmoja uliopita waliachia ngoma yao ya single, lakini before kuachia hiyo ngoma walikuwa watu wakiwashindanisha kwa sababu walikuwa wakionekana is like watu fulani hivi ambao wanaendana. So unajua mashabiki the way wakiamua kukushindanisha na mtu fulani, kama ukiwa na roho yako ya namna gani, lazima utaendelea kujishindanisha na kuweka conflict na mwenzako. Lakini Ibraah pamoja na Dayoo wao wakaitumia kama fursa, wakaachia ngoma ya single kipindi hicho na kumtafuta nani ambaye ameua kwenye verse katika wimbo huo. Watu walitoa komenti zao na maneno yalikuwa mengi na tangia hapo tuliwaona watu hawa wakiwa karibu kwa muda mrefu na kufanya vitu vyao kwa pamoja. So leo pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Dayoo ametushtua kidogo ama ametusanua kidogo mashabiki zake kwamba kuna ujio wa hiti nyingine ya kwake pamoja na Ibraah, lakini ndani ya hiti hiyo kutakuwa kuna Misso Misondo. Wimbo huo wameandika utaitwa Kumaanisha, lakini pale chini Dayoo kaandika maneno fulani hivi za kijembe ama kumweka attention Ibraah asikae kinyonge na ajue kwamba this time Dayoo kajiandaa kinamna fulani hivi. Naomba ninukuu maneno yake, kasema hivi: "Naomba kuongea na Chinga kidogo. Oya Ibraah, ukitoboa na hii mzee, raundi hii tunaingia ulingoni." Kumaanisha me fit Chinga lakini pia ex Misso Misondo, inamaanisha kwamba watakuwa wamewashirikisha pia na Misso Misondo. So on this time like Dayoo amejipanga. On last time watu walisema kwamba Ibraah amemuua kidogo ama amemchinja, wanasema lugha yao hiyo kwenye verse. So on this time Ibraah kajipanga, I mean Dayoo kajipanga, lakini Ibraah akadondosha comment pale na akasema hivi ni kama hot vile, yani kaandika ni kama and then akaweka emoji za hot. So unahisi itakuwa ni bonge la ngoma ama watu waache kidogo? Mimi naitwa Jojo TZ, hii ni Galaxi Media. Hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii upate taarifa zetu za kiburudani, tukumetisha zaidi. Tukutane baadaye.